Acha kwanza bwana, evidence lazima. Unataka niende bila evidence? Eh? Msai, jambo.
Ndio. Jambo sana. Yes.
Ni nini imefanyika huku?
Kwanza wewe ni nani?
Msai, jibu swali.
Nataka kujua wewe ni nani kwanza.
Okay, mimi ni officer.
Yeah. Na unajua hata mimi ni officer, retired officer.
Wewe kama umeretire hiyo tunasema you are retired. You are not an officer anymore. Sawa?
I'm still recognized as an officer.
Eh, na kurecognize kama officer lakini sasa
Sasa in fact natakana ungenipigia salute ukiingia.
eh? Wewe wacha mambo na salute kwanza. Niambie
Ati anasema yeye ni mwanajeshi, mwanajeshi wa wapi?
Yeah.
wanajeshi gani?
I'm a retired Major General.
So mzee, nini imetendeka hapa?
So ile kitu imetendeka hapa ni kitu tu halali, kwa sababu huyu ni mtu ambaye nimekulisha awe mke wangu in the long run.
Ati?
I'm not related to her. Nilikuwa namkulisha akuje akakuwa nini? My wife.
Sasa kwani ni kuku siku hizi unalisha ati ukule si Christmas?
Sasa hizi miaka ni hata kama ni wewe umetumia over 15 years kutunza mtu ambaye si wako, how do you go about it?
Eh? Wewe si ulisema utatenda wema uende zako, mbona sasa umerudi?
That was not my agreement with them.
Eh? Hmm? Wapi agreement yenye umeandika na? Iko wapi?
Moyoni, iko moyoni.
Hiyo si agreement mzee. Acha. Eh? Sasa huyu mtoto ndio umemfanyia hii vituko zote.
Huyu
Umeona huyu msichana wa kiume tumekimbiza usiku vile ame.
Hata nimeona bwana. Eh?
alikuwa machua, ni msichana ambaye alikuwa amemachua na nikajua kwamba amemachua.
Mzee ako na ID.
Otherwise, ningekuwa nimefanya last year or last year but one.
Ako na ID. Anakuuliza ako na ID.
Anapata this year.
Lini?
The coming year anapata. Alikuwa amebakisha mwezi mmoja hivi.
Sasa unajua ni bado ni mtoto mdogo. Ako less than 18.
Unajua DCI,
Eh? Eh.
Yes.
mi kitu huyu mzee ananibo ni ananiambia ati anatuambia ati yeye ni is a major general, a former.
Eh. Meja wapi?
Sure.
Alafu kama mtoto
Iko.
Mdogo unafanyia hivi.
mdogo anaweza enda kimbia aende police station, na wewe mtu mwenye uko na hizo rank zote.
Eh?
Kwani wanajeshi hii ndio mambo yenu mnafanyanga?
Hii ni nilimkulisha kuwa kama awe mke wangu.
Sasa mzee, venye ulifunzwa wakati ulikuwa kwa nini kikosi, ulikuwa unaambia urudie watoto wadogo?
Ndio. Yeah. Si watu, huyu si mtoto mdogo.
Eh?
Huyu alikuwa amekomaa.
Ni mtoto bado ana nini?
Mzee hata simuelewi.
Eh?
Alikuwa amekomaa.
Sielewi mzee kabisa.
Eh?
You know, hata DCI
I was just maybe early by one
Eh?
sijui unajua watu sahii unaona hata sahii movement iko ni
month.
Eh.
16 days of activism ya hii mambo ya FGM.
Ya hizi mambo na nini?
Ile mambo ya gender based
Si alikuwa hapo.
Gender based violence.
violence. So wewe hii ndio kitu yenye watu tunapinga huko nje, but you are there na commit.
Sasa wewe ndio sasa mzee. Mimi nakwambia utakuwa example. Utakuwa an example for the community.
An example of
Ati alisema jueni mwana. Unajua ametutishia hapa sana.
Hmm?
Unaona vile tulikuwa tumeka.
Hmm? Ati nasikia alikuwa anasema ati atatoa burungo.
Namuuliza, mtaniregeshea gharama ile nilitumia juu ya huyo?
Eh?
Mtaniregeshea gharama zake?
Wewe wakati ulichukua mtoto, si ulichukua kama mtoto wako?
Ndio, hapana, sikumchukua kama mtoto yangu, nilijua si wangu.
Eh?
Kwanza wacha nikuelezee. Kijana wangu ndiye alikuwa ameoa, akakuja na mke hapa na mtoto.
Aha. Aha.
Mtoto ambaye hakuwa wake. Unaona?
Ulijuaje? Ngoja, ulijuaje si wake?
Wote waliniambia. Wote waliniambia, hata kijana wangu akaniambia huyo si mtoto wake, lakini amependa mke ambaye ni mama yake.
Wait.
Mhm. Ngoja. Chuzi mimi sielewi hapa.
Yes.
Mimi niambie ni sister yake.
Eh?
Ni sister yako. Sister yako wa damu.
Sisi. Mm-mm.
Na okay, na mama Nancy na baba Nancy wako wapi? Na babake?
Baba yake tena alikufa.
So unasema juu kijana yako alikufa, sasa ukaamua kurudia watoto wake.
Ndio. Mm-mm.
Eh?
Hata huyu ni bibi ya kijana wangu tena alikufa. Akawacha mtoto ambaye si wa kwetu ama si wa damu yangu. Sasa ikabidi I take over.
Unajua mzee, mzee kuna mahali unatuchanganya hapa. Eh?
Nawaambia ukweli.
Ngoja. Wakati kijana yako alioa bibi, si ulikubali pamoja na mtoto?
Ndio.
Si ndio?
Labda yeye, sio mimi.
Mzee, ngoja.
Kwa hivyo hukufurahia.
Huku.
Sikufurahia.
Na ulimwambia kijana yako?
Alikuwa ameniletea damu ambayo si yetu katika boma.
Ulimwambia kijana yako?
Nilimwambia lakini hakuwa anasikia.
Eh? Mzee, unajua kama wewe ni mcha Mungu, unajua ya kwamba kila sisi wote we are equal mbele ya Mungu, si ndio?
Yeah. Yes.
Hakuna kusema damu yako nini nini. Eh?
Kitu ni ya kwamba niliona sasa kwa vile tena Wanga alikuwa ameenda, nikaona wacha mimi ni concentrate kwa huyu, kwa vile si damu yangu ata take over.
Hmm? Ngoja kwanza mzee, uko na miaka.
Na ulipeleka wapi bibi yako?
Ah, ngoja mzee, uko na miaka ngapi kwanza?
60.
Eh?
Kai.
60.
60 na unafanya mambo kama hii na miaka 17.
60 na miaka 17. 17 hiyo times 3.
Eh?
Times 3 ni ngapi?
Kwani hiyo kitu kinakuanga na size?
Mzee, uko serious kweli?
Ehe. Hiyo kitu kinakuanga na size. Niko serious.
Eh?
Niko serious.
Kwa miaka 17.
17 na 60.
Amemshinda ana watoto wangapi ndani yake?
So
Ako na 60. Almost 4.
Hii ni mjukuu yake bwana.
Almost.
Eh?
Unajua na smile. Hana haraka.
Hata ananichekea. Eh?
Kwa sababu najua hakuna kitu strange nimefanya hapo. Sasa I'm just wondering, mnaniuliza nini?
Wakati nikuulize, wakati mlijua hii mambo imefanyika, huyu mzee alikuwa anasema nini?
Si nakwambia tumekuja ona vile tu nimekueleza.
Hmm? Hmm.
Tumekuja kwa hii nani tulikuwa kwanza tulikuwa round zetu. Unaona?
Eh.
Mimi na Steve. Kaambia je Steve, acha tupige pige lap hata at least. Eh? Ni kama jokes joke nikamwambia hata tupige watu prank. Unaona?
Mm.
Tupige watu prank nini? Kidogo kidogo naona huyu msichana ndiye alijua, alifanya tukajua hiyo kesi kuna kitu kama hii inafanyika.
Mm.
Alikuja mbele yetu na sijui ni kitu ilimtega ama nini. Unajua hii mambo ya Mungu Mungu ni kitu ya ajabu sana. Sijui ni kitu ilimtega ama alianguka.
Mm.
Kuanguka si nenda kumregota tu kama mtu anye ameanguka, tuende tumsaidie.
Eh.
Napata nalia.
Tunampata analia. Tunamuuliza shida ni nini? Anasema ya kwamba anaenda police station.
Mhm.
Sisi tukajua hii mambo ya police station maybe kuna kitu, kuna kesi, unaona?
Kuna kesi. Mm.
Tena tunasikia ati babu yangu amenisukuma. Ah, mimi nikajua maybe ni mambo ya watoto tu. Unaona?
Mm.
Ati babu yangu amenisukuma nje, akaingia na sister yangu ndani. Sister yangu ametoka shule Mombasa.
Mm.
Unajua watu wa boarding wamemaliza shule watu wa form 4 sasa ndio wameanza kurudi rudi.
Eh, wamefunga.
Unaona? Tuseme hata ni wale wa mwisho, si ndio? Hao ni wale walikuwa wabaki wa mwisho, wameanza kurudi.
Mm.
Akasemaje ati babu amenisukuma akabaki na sister yangu ndani. Unaona? Tukamwambia hiyo si kitu ya kawaida, pengine anataka kunini. Akasema hapana, sister yangu amebaki ndani akipiga manduru, akisema babu acha kunifanyia hii, acha kunifanyia hii.
Mhm.
So ndio tukakuja mbio. Hiyo time tunakuja napata mzae kumbe anapiga shughuli manze.
Hata hii mlango iko rahisi tuingie.
Mm?
Haikuwa rahisi, tumetumia tu janja.
Mzaa amesimama hapo.
Tumetumia janja, naambia msichana wako amepigwa huku nje ndo akafungua mlango. Kumbe maisha anapenda huyu sana.
Mm.
Maisha anapenda huyu sana.
Sasa mzee, huyu ni nani kwako sasa?
Yes. Huyu ni mjukuu wangu.
So hiyo saa njuni damu yake sasa.
Ule mwingine tena si ni mjukuu yako?
Huyu ni damu yako sasa.
Eh?
Hii ni damu yangu.
Na sasa damu yako kupata nimefanyia hivyo mimi.
Eh.
Kupata misa nimefanyia hivyo.
Utafanya nini?
Kama amekomaa ni sawa. Kama ulikuwa unashughulika naye kifedha ni kihali, sitaona ubaya.
Anamaanisha nini?
Mzee.
Hata kama ulikuwa unamshughulikia iko sawa.
Mzee. Najua ni kama unatupepa kama sisi.
Cheki, acha nizime kamera.
Wabebi.
Eh?
So he had to take the opportunity because wazazi
Mzee.
Yes.
wa msichana wamekufa.
Unajua training ulienda nayo.
Yeah.
Unatania sita kufanya uongee, si ndio? Najua weakness yako.
Hata hivyo sizubutu.
Najua.
Sizubutu.
Acha nitafute kitu kwa
Sijui nifanye ile kitu kwa kamera.
Sizubutu.
Ha?
Mzae anafaa finye kwanza. Aseme tu kwa nini amefanya hivyo.
Mimi hata sitaki kukaa hapa bana.
Hatuambii vizuri.
Hii.
Hatuambii kitu imeendelea.
Yes.
Hakuna sasa unatoka mzee.
Yeah.
Watu unasema
Acha nini mzee
Yaani
Finya eh.
una mpaka alie.
Finya eh.
Eh? Mzae. Eh? Mzae mpaka uongee.
Finya eh.
Utaongea.
hebu acha kwanza, nitaongea.
Utaongea. Utaongea.
Nitaongea.
Utaongea.
Nitaongea.
Eh?
Nitaongea.
Utaongea, mimi siwezi.
Nitaongea. Nitaongea.
Siwezi achilia mpaka uongee.
Why?
Ndio hapo. Eh?
Why?
Eh?
Why?
Eh?
Why? Wacha niongee. Wacha niongee, nitaongea.
Ongea basi.
Mfinye,
Nitaongea,
Ongea.
acha niongee mfinye.
nitaongea.
Ongea.
Nitaongea.
Hapana, hakuna
Eh?
Nitaongea, nitaongea.
kuongea, hakuna cha kuongea. Huyu mzee anatupima bana.
Nitaongea. Nitaongea, nitaongea.
Huyu mzee anatupima akili.
Nitaongea.
Hmm? Ulikuwa umesema ngoja.
Kwanza nitoleeni mjukuu wangu kwanza niongelee kama men. Mjukuu wangu, wacha tu mjukuu.
Hakuna wakati ulikuwa unatenda kwani hakuwa?
Hakukuwa.
Eh?
Sasa wacha niwaambie mkiwa men to men. Wacha kwanza aende pale niwaelezee.
Eh, Dangulo. Toa huyu mtoto. Hmm? Toa huyu mtoto. Toa huyu.
Ah, finya huyu mzee.
Ah. Penye nataka kufanya, sitaki huyu akuwe traumatized.
Kuja, kuja, kuja.
Toa.
Yeah.
Hmm?
Nitawaambia.
Mzee.
Nitawaambia.
Unajua unaniambia utaniambia.
Nitawaambia, nitawaambia.
Sema.
Nitawaambia.
Eh?
Nitawaambia.
Mtoe tu nje.
Mtu
Nitawaambia, nitawaambia.
Sema. Sasa we toa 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 bwana.
Nitawaambia.
Huyu mzee ataona moto.
Nitawaambia.
Eh?
Nitawaambia, nitawaambia.
Kuna mzee, kaa chini.
Nitawaambia. Nitawaambia.
Kaa chini na uongee.
Lakini usithreaten sana, tutapigana.
Mzee, nimekwambia kaa chini.
Ati mwanajeshi. Acha sasa tuone mwanajeshi na DCI.
Usithreaten sana tena tuko na wewe.
Nimekwambia kaa chini. Ukitaka niendelee. Eh?
Hata mimi ni mwanajeshi.
Mzee,
Sasa either compromise.
miaka zako ziliisha mzee.
Niache.
Eh? Miaka zako ziliisha. Eh?
Yes, yes, yes.
Kaa chini. Ukitaka nikuheshimu, kaa chini. Lakini saa hii
Hata weka chini. Kaa chini tuongee kama tumekaa wote chini.
harakisha. Kaa chini. Na uniambie chenye imetendeka hapa.
Hata weka chini.
Nakaa. Eh? Niambie.
Sasa ilikuwa hivi.
Hii ndio mambo ya serikali.
Ilikuwa hivi, huyu msichana, kijana yangu alikuja na mke kama ako na mtoto tayari ambaye si wake.
Eh.
Alafu unfortunately akaaga. Baadaye tena huyo msichana akaaga. Ikawa sasa nimebaki na huyo mtoto. In fact she was 3 years old. Saa hii sasa ako na 18.
Sasa ngoja mzee, ngoja. Unajua mtoto yeye alikuja kwako na kijana yako na mama yake, si ndio?
Yeah. Ndio? Ndio, ndio, yeah.
Wakakaa. Na yeye kijana amesema huyu ni mtoto wangu, amekuja na bibi yake, si ndio? Si ukakubali mpaka akaishi kwako, si ndio?
Yeye ndiye alikubali, lakini mimi sikukubali kama mtoto yangu.
Ah, we mzee unatupima.
Sasa wewe ndio ulikuwa unaoa huyo msichana.
Mimi nilikuwa nangojea atapata wangu.
Sasa nikuulize, ni kijana anaoa ama ni wewe?
Wewe ndio ulikuwa unaoa.
Ni kijana ndiye alikuwa anaoa.
Alafu
Sasa unfortunately mke tena kaenda, kijana kaenda.
So
Nikabaki na mtoto ambaye si wangu. Hata akiwa wewe utafanya nini? Hata mimi naona nimefanya makubwa sana kumlisha kufikisha pahali amekuwa mpaka amefanya form 4.
mzee, nikuulize, ngoja.
Bila kujali. Ni hii tu kituko mnasema ndio kimefanyika.
Mzee, nikuulize, hao watoto wenye wako hapa wana nini, wanalelewa na wenye si watoto wao, eh? Kwani unadhania kila mtu angefanya venye umefanya tungekuwa wapi?
Kila mtu ako na jinsi anafikiria, na mimi gharama zile nilienda nikikwambia hata utashangaa. Kwa magonjwa, kwa school fees, kwa kila kitu.
Mzee, hakuna kuniambia magonjwa hapa. Juu mimi unanifanya hata ni lose nini?
Bibi ya mzee ako wapi?
Eh? So na bibi yako ako wapi?
Juu ni kama alifukuza bibi.
Alienda wapi?
Alienda kwao.
Kumaanisha, ngoja, unaona hapa, naona huyu mzee alikuwa ako na nia fulani. Tukisema wewe ndio ulimaliza kijana yako, tutakuwa tumekosea.
Utakuwa umekosea kwa sababu ninge
Ngoja mzee, ngoja niongee. Juu umesema kijana.
hata maskari wengine wamekuja.
Askari wengine wamekuja.
Yeah, kwa hapa nje.
Sawa, inafaa bebe.
So nakuuliza mzee, sasa wewe tukisema uliua kijana yako juu ulikuwa na nia ya huyu mtoto, eh? Juu unasema yeye ni si damu yako, eh?
Hata ni kama hata alijaribu bibi ya kijana wake akakataa.
Si ndio, si aliua sasa akakuja kwa bibi ya kijana yake.
Akakataa akamuua.
Maybe huyu msichana akakataa akammaliza, eh?
Hiyo ni yako.
Sasa ukabaki na hao watoto ati wewe ndio unalisha.
Hiyo ni yako kwa sababu nimelisha mtoto akiwa 3 years.
Hapana mzee. Juu ngoja nikuulize, huyu kijana yako alikufa aje?
Aligonjeka.
Na nini?
Aje.
Aje?
Aligonjeka tu na pneumonia na akaendanga hivyo.
Na bibi yake.
Bibi yake the same.
So mzee, huwezi niambia hiyo connection yote ati kijana na kijana yako na bibi yake wamekufa.
Ambia watulie kidogo. Ambia watulie wanamchukua tu kidogo tu.
Eh? Ambia atulie kidogo. Eh?
Sawa.
Iko hivi. Nilionelea kama let us talk man to man. Nilionelea kwamba huyu msichana nimekuwa naye hizo miaka zote. Na nikawa sasa ameona ni msichana mzuri sana. Na nikaona ile magharama nimeenda naye na alikuwa ameanza sasa kumangamanga na vijana wengine, nikaona ya kwamba atafanya nini? Ataenda nao. Na
Sasa mzee, ngoja. Miaka zako na huyu kijana mtoto, unajua ni mjukuu yako.
ni mjukuu yangu, lakini nimewaambia men never get old.
Kijana yako alikuwa na watoto wengine? Ngoja. Kijana yako alikuwa na watoto wengine?
Hakuwa nao.
Huyu ni mtoto ambaye anaendeleza kizazi ya kijana yako, si ndio? Alafu unaanza kurudia.
Lakini si damu yangu, si damu ya kijana yangu.
Ndio maana mtoe damu hiyo.
Ndio maana umeamua kuimwaga damu.
Sasa niliona sasa afadhali sasa nimwekee mbegu yetu ya boma.
Mzee.
Mzee.
So mmweke kama bibi yako.
Nimeweka kama bibi yangu.
Sasa instead ya kuendea bibi, unakuja unakula mtoto.
Mimi ndio nimemulisha, nimemulisha.
Huyu mzee anafaa yuko ndani, tutafute bibi yake. Si anasema bibi yake yako.
Huyu kwanza, wacha nikwambie huyu, eh? Anaenda kufinywa vizuri. Utafinywa.
Sitafinya tuonanie kotini.
Ndio nasema aje, huyu mzee inakaa hata tukimpeleka ndani atacheka.
Lazima kwanza tuchunguze hii akili yake.
Unafuna hata si akili.
Eh?
Hapana, si akili.
By the way, mzee anafaa kwanza apimwe akili.
Huyu anapimwa akili huyu.
Hey, I'm normal.
Huyu mzee hata aona hapa hata hakuna cha akili. Huyu mzee ako sawa. Alafu pia ni kama huyu mzee umejipanga vizuri. Ukisikia hata mtu anasema nipelekeni tu ndani ndapambana huko ndani. Huyu mzee ako na mambo huyu.
Unajua, sikiza. Huyu
Lakini unajua Bernard kudeal na jeshi. Unajua jeshi ashikwangi.
sikiza. Wacha kwanza, nyinyi mnaogopa ati jeshi. Yeye makosa amefanya. Eh? Si makosa ya nini? Wengine wananipigia.
Ama ni wale madisi yake.
Huyu makosa amefanya, hakuna mahali inasemekana kwa jeshi utaenda kufanya hivyo. Eh? Ulifunzwa mambo na kuwa discipline, kuobey others na kurespect hata kama ni mtoto mdogo.
Mimi hadi amenibo.
Eh?
Unajua sasa mimi ni retired.
Wewe ni retired.
Ndio.
Eh? Unasema wewe ni general, si ndio?
Ndio.
Eh? Wenye ulikuwa una train, ulikuwa una train aje?
Na discipline.
Amri ni kubwa, sikiza, amri ni kubwa kuliko mwenye anato. Si ndio?
Yes.
Sasa mzee, nikuulize, wewe ulikuwa unamwambia watu amri ni kubwa kuliko mwenye anatoa. Eh? Na saa hii unataka wa respect hiyo amri yenye unatoa, si ndio? Na wewe saa hii awasikize ya kwamba wewe ndio umekula mtoto wako.
Sasa
Mjukuu yako si mtoto hata. Eh?
nitataka tu elewe pahali padogo tu kama my fellow man. Huyu mtoto, in fact I'm not related to her in any way. That is one thing. Cha pili, ngoja tu nimalize alafu judge.
But mzee, the first thing kijana yako amekuja na mtoto you are related with.
Maybe kwa desturi yetu no.
Unajua hata wacha ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe ni Mluya, Mjaluo, Mkamba.
Hata wewe.
Imagine DCI, I can't see even fear kwa mzee.
Ngoja. Hata yeye. Eh?
Kwani anajiamini aje?
Imagine. Eh?
Haogopi.
Ah, siwezi ogopa, sioni kitu chochote nimefanya kibaya.
Unajua ngoja, saa hii ngoja. Nitakwambia huyu atapiti ya tii. Eh?
Sioni kitu mbaya hapo.
Eh? Mzee, before ni kuhande over.
Yes.
Eh? Juu obvious, mimi nitadeal na yeye nipate hiyo information. Nisipopata na kuhand over to military police wa deal na yeye vizuri. Hii makosa tuna nini tunapigana nayo saa hii gender based violence. Upigwe kwanza.
Nini man?
Eh.
Hiyo siwe ni msichana wangu.
Eh? Eh?
Wacha kushika mtoto.
Wacha kushika mtoto.
Huyu ni
Wacha kushika mtoto hivyo.
Ah.
msichana wangu, huyu ni msichana, huyu ni mjukuu wangu.
Eh? Mzee, wacha kushika mtoto hapa.
Huyu ni msichana wangu.
Hmm? Eh? Najua.
Huyu msichana wangu huyu.
Eh? Najua na wewe mzee.
Finya huyu mzee.
Huyu ni mjukuu yangu.
Pole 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 pole.
Huyu ni mjukuu wangu.
Mshike huyu mtoto.
Sorry sorry.
Huyu ni mjukuu wangu.
Eh? Eh?
Sorry sorry.
Wewe mzee.
Oi,
Eh?
Sorry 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 sorry.
oi, oi, oi.
Unajua mmenifanya nikasirika sana.
Sorry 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 sorry.
Oi.
Eh?
Oi, oi.
Pole pole pole.
Eh? Mzee.
Oi, oi.
Cameraman.
Eh?
Manze, huyu mtu yeye tuangalie vile
Unatania?
Oi, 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 oi.
atanini.
Eh?
Sorry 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 sorry.
Oi.
Msongeshe huyu mtoto bwana. Sitaki. Eh? Sitaki aone kenye namfanyia huyu mzee babu yake. Eh?
Tosha, tosha, tosha. Tosha, tosha.
Unadhania mzee unaweza nishinda?
Tosha, tosha. Tosha, tosha, tosha.
Wewe uliretire kitambo.
Tosha, tosha.
Eh?
Tosha.
Eh? Mzee.
Tosha, tosha, tosha. Nimesikia.
Eh?
Nimesikia sasa.
Ona tuite tu uite tu hao maskari wengine wambebe.
Unaruhusu. Eh? Eh?
Imetosha.
Aende.
Uite tu hao maskari wengine wambebe.
Imetosha. Imetosha.
Eh?
Uite tu hao maskari wengine wambebe.
Lakini ujuange mimi ni military.
Wewe military gani mzee?
Military.
Eh? Unajua
Sorry sorry.
Mimi ni military.
mzee, wacha nikwambie miaka zako zimeenda. Eh?
Lakini bado niko na skill ya kudeal na wewe.
Skill gani? Eh? Wewe ulifunzwa kitambo wakati nani alikuwa kwa kiti, si
Sasa hii ni mambo gani?
Hey!
saa hii, sawa? Hmm? Kuna improvement sawa mzee.
Tuko sawa.
Unaona hata mshipi hajafunga.
Unaheshimu tena kama ofisa.
Unaona hata mshipi
Niheshimu bado kama ofisa
Imagine,
hajafunga bado.
mwenzako.
kwani alikuwa anataka kutoa nini mburungo hapa?
Eh?
Alishatoa akapiga mtoto hapa chini, akakula mtoto
Hey.
Mzee.
mdogo.
Hey.
Unajua mzee, unaonanga mimi. Eh?
DCI deal na yeye. Huyu ni mzee na wewe ni kijana.
Tutaelewana.
Dharau kama mimi. Eh?
Sasa sisi ni majenzi.
Hmm?
Tutaelewana.
Mzee, hii mshipi kwanza ndio natumia kumalizia.
Basi tosha, tosha.
Eh?
Tosha ofisa.
Finya yeye, good.
Eh?
Tosha, tosha.
Finya yeye.
Hmm?
Finya yeye DCI.
Tosha.
Acha kwanza niingize hii chuma kwanza.
Tosha, tosha.
Hii kwanza. Sawa.
DCI, hey.
Basi, basi.
Hmm? Eh?
Yo tosha.
Eh?
Tosha, tosha.
Niendelee.
Hapana, hapana.
Niendelee.
DCI
Hapana.
Eh?
Hapana, hapana.
mfinya yeye.
Eh.
Mpaka sema hiyo wanajeshi wake kwa kaka.
Hapana, tosha.
Wanajeshi yako
Tosha, tosha, tosha.
Kama wanajeshi
mzee iko wapi?
Tosha, tosha.
mlifunzwa hivyo.
Eh? Hivyo ndio ulikufunza.
Tosha, tosha.
Ati wewe ni unatishia ati wewe.
Tosha. Tosha, tosha. Utamaliza mzee.
Eh.
Mi sasa ni mzee.
Namaliza ili hii mambo ya kutoa furungo kukula watoto wadogo iishe.
Ni mzee. Ni mzee. Nimetosha. Hata umemaliza, hata umemaliza.
Usijali sana.
Eh?
Umemaliza.
Sister yako atakuwa poa.
Eh?
Umemaliza.
Sawa.
Yaani unaonanga
Sister yako atakuwa poa.
Umemaliza, umemaliza.
sisi ati mzee
Umemaliza. Tosha.
nitakuwa.
Umemaliza.
Eh?
Ai, ai, ai.
Eh?
Umemaliza kabisa.
Hiyo wanajeshi wako sasa
Umemaliza
Huyo.
tuenda tuone.
kabisa.
Wewe ni mwanajeshi.
Umemaliza.
Ingieni mbebe. Ingieni mbebe. Ulikuwa ndani hatafika.
Wabebe huyu.
Ulikuwa ndani hatafika.
Eh?
Ingieni mbebe.
Dangulo, hebu
Mchukue.
Mm.
Eh?
hebu angalia nani hapo.
Ni hao ma DCI.
Ni hao wamenini?
Wana mchukue tuende.
Twende.